Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha salama. Kipindi cha kwanza plani yetu ilikuwa ni kuwabana Songea kwenye maeneo ambayo tunajua kabisa watakuja watatushambulia kwa nguvu. Tukatengeneza mfumo wa watatu nyuma, watano, wawili mbele. Tulifaulu kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tulivyokuja wenzetu walibadilika katika mfumo ule sisi tulikuwa tukicheza, wao waliongeza nguvu, wakaongeza kasi, wakasababisha makosa yakawa mengi sana kwenye kwetu mpaka tukakozi penalty. Baada ya kupata penalty, nafikiri hali ya mchezo ikabadilika, wachezaji wetu wakawa wamepaniki, tukakosa umakini, wakapata goli la pili.
Na mwalimu, michezo yenu miwili ya ugenini katika alama sita mnaondoka na alama moja ambayo mlipata kule Mbeya, na hapa Songea mnapoteza alama zote tatu. Mnakwenda nyumbani vipi sasa kuelekea katika michezo mingine ya nyumbani pale Ilulu Lindi?
Ya, tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi kufanyia kazi haya makosa tuliyokona nini. Game ya away ni tofauti na nyumbani. Nyumbani tunakwenda kujipanga pamoja na kuzuia, lakini silaha kubwa ni kushambulia. Tofauti tunavyocheza away, umeona hata mfumo ulikuwa ni tofauti. Sehemu kubwa tulikuwa tunajilinda. Kwa hiyo tukienda nyumbani, Mungu akitujalia tukiwa na afya njema, tutabadilisha mfumo na hata kikosi pia kitabadilika kwa ajili ya kupata matokeo.
Mwalimu, ukitazama katika timu ya Bigman ina wachezaji wenye uzoefu wengi sana. Kwa asilimia kubwa leo wengi wao walikuwa nje. Shida ilikuwa ni nini? Ni kupumzisha wachezaji kuelekea katika mechi za nyumbani au la ilikuwa ni majeruhi, wagonjwa na kadhalika, kama nini ilikuwa labda kiufundi na vitu kama hivi?
Kama nilivyokuambia awali kwamba kila game ina plani zake. Game ya away tunahitaji kutumia nguvu, mikimbio mingi, na hiyo inafanyika zaidi kwa vijana. Wakongwe ni plani. Umeona? Kwa hiyo tunajaribu kupunguza, tumechanganya walio wenye uzoefu zaidi. Nafikiri tutawatumia zaidi kwenye game ambayo tunahitaji matokeo ya pointi 3 zaidi.